Tusije tukalaghaiwa tukafikia mahala umoja huu wa kimadhehebu na wa kidini na wa Kitanzania ambao ndiyo sababu ya utulivu huu unaouona na kujivunia huku tulikokuwa nako. Hili ni jambo la kuenziwa na mashehe na maulama na wanasiasa na viongozi wa nchi. Asayidu Sistani anasema hivi, kuwalani masahaba, kuwatukana masahaba ni khilafu madhhabi ahli lbaiti alayhimus salam, ni kinyume na madhhab, ni kinyume na ushia. Fatwa ya al-Imamu al-Khamenei katika marajii wetu anasema hivi, kushambulia na kutukana waheshimiwa masahaba wanaoheshimiwa na watu, akiwemo Sayyiduna Abu Bakar, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Uthman, ni haram na ni kinyume na madhehebu ya Mashia.
Kama hoja ni kutokana na masahaba, Sheikh Jalala amezungumza wazi, kasema wazi na wote tumesikia. Sasa mnataka ushahidi gani? Na yeye mwenyewe kasema hapa. Wahdatul umma alislamia ni jambo muhimu na ni jambo la lazima kwa umma wa Kiislamu.
Umma aliyetumwa mtu huyu ni ummatun wahidatun, umma mmoja. Kwa hiyo hapa tulipo kwenye rahma hii tuliyokuwa nayo na mkusanyiko huu tuliyokuwa nao, pamoja na tofauti zetu za madhehebu ambazo wala si tofauti, nabiyuna wahid, kitabuna wahid, ummatun wahidatun, mtume mmoja, Qurani moja, umma mmoja.
Kuna umoja wa kibinadamu kwamba sisi sote sisi, iwe Shia iwe Sunni, uwe Muislamu uwe Mkristo uwe Yahudi, tuna umoja wetu wa kibinadamu, wahdatul bashariya.
Ndugu zangu, huu ndiyo muongozo.